Na mtazamaji wa J16 TV, karibu sana katika moja ya kuzungumza na mashabiki wa michezo. Na kumbuka leo tumewatembelea katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao. Kumbuka hapa ni maarufu sana kwa ajili ya mambo ya soko hili maalum kwa ajili ya kuuza kuku, lakini kubwa zaidi leo tutazungumza kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, na niko na mdau hapa na atajitambulisha, pengine anaitwa nani na anazungumziaje kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Pengine yeye ni mshabiki wa timu gani na anazungumziaje mchezo wa kesho? Bwana, unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Ramadhani Mohamed Nyembe, lakini ni jina lakabu yangu ni Jua la Usiku Siri ya Nyumba. Lakabu yangu ni Jua la Usiku Siri ya Nyumba, maana mimi ni mshairi.
Ndio. Pengine wewe unashabikia timu gani kwa hapa Tanzania?
Mimi nashabikia timu ya Yanga.
Yanga.
Yeah.
Pengine kesho uko upande upi?
Kesho mimi kwa sababu Simba wanacheza na timu ya nje. Sawa eh? Sisi kama Watanzania na washabiki wa mpira, sawa, tumuunge mkono mwenzetu kwamba apate ushindi vizuri, kwa sababu anacheza na nchi ambayo si nchi yetu. Kwa hiyo lazima tumshabikie kama kinchi, yani kimsingi.
Pengine nafasi ya Simba unaionaje katika michuano hii ya kimataifa, kwamba huenda Simba akafikia hatua akafuzu, kwa maana akaenda kwenye hatua nyingine ya nusu fainali katika hatua hii ya robo ambayo yuko nayo Simba?
Sisi kama Watanzania au sisi kama washabiki wa mipira tunaomba kwamba kwa hatua hii basi afuzu ili apande zaidi ili aendelee kuiwakilisha nchi yetu sisi hapa.
Na mashabiki wa Simba unawazungumziaje kuhusiana na wewe umejitoa kwa dhati kwamba kuishabikia Simba kesho? Mashabiki wa Simba kwa wakati mwingine Yanga inaposhiriki michuano ya kimataifa, unawaambiaje mashabiki wa Yanga kwa maana unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa kwa msimu ujao Yanga wanapoingia katika michuano ya kimataifa?
Nawaambia mashabiki wa Simba kwamba Yanga anapoingia katika hatua na zenyewe kama hizi ambazo amepita Simba, basi na wenyewe wawe wazalendo wa kushabikia nani timu ya nyumbani kwao, ina maana ya Tanzania, sio kuleta ushabiki mpaka katika timu za nje, kwa sababu sisi kwa sisi Tanzania hapa tubishane sisi kwa sisi, lakini tutakapotoka nje tunakuwa kitu kimoja. Tukirudi ndani kama kawaida, Simba Simba, Yanga Yanga.
Festo Mayele unamzungumziaje?
Yuko vizuri, hana shida. Yuko vizuri, hana tatizo.
Nani?
Mimi naitwa Abdallah Ahmad Seif, shabiki wa Simba Sports Club.
Ndio, wewe mshabiki wa timu gani? Simba Sports Club.
Naam.
Pengine kwa nini Simba Sports Club, kwa nini umeshabikia timu hii na si timu nyingine?
Mara nyingi ushabiki huwa hauna chanzo. Ndio. Yani nilijikuta tunaishabikia Simba.
Ndio.
Nilipoanza kupata ufahamu akili basi nikajikuta mimi ni mshabiki wa Simba, ndio.
Tuzungumzie kuhusiana na mchezo wa kesho, pengine timu ya Simba unaiona vipi katika mchezo wa kesho? Yaani morali unaionaje na kuhakikisha kwamba kesho Simba wanashinda zaidi mechi ya kesho?
Mechi ya kesho Simba wana morali kubwa kwa sababu Simba wanatafuta rekodi na wanatafuta mafanikio. Na miaka yote hii Simba imejipanga kwa ajili ya kulifikia lengo hilo. Na ukiangalia mara nyingi historia ya Simba ina kawaida ya kushinda mechi za nyumbani. Kwa hiyo wanasema Mkapa Lupaso hatoki mtu. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Simba jinsi kilivyo na uimara wake na sababu hizo nilizozieleza, mimi naamini kabisa kesho inshallah Simba tutaondoka na ushindi mnono kabisa.
Unaweza ukataja idadi ya magoli ambayo kesho Simba anaweza kashinda kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi naamini zitakuwa kuanzia goli 3 na kuendelea mbele.
Ndio.
Naam.
Pengine
Maka tunataka tuimalize mechi kabisa nyumbani hapa.
michuano hii imekuwa na tahadhari kubwa sana, kwa maana kwamba ukiteleza kidogo tu ndio umeondoka kwenye michuano hii. Simba kitu gani ambacho unawashauri pengine katika kuhakikisha kwamba wana maintain au wanaendeleza ushindi wao, na hasa wamekuwa na wakati mgumu sana wanapokuwa ugenini?
Simba wenyewe wacheze tu kwa umakini, wajue wamebeba matarajio ya wapenzi wao na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wanaliwakilisha taifa. Sasa kwa sababu jicho la taifa sasa hivi liko Simba, basi watambue umuhimu huo na thamani hiyo ili wafanye vizuri zaidi. Na naamini baadaye hizo mechi za ugenini zitafanywa kazi, matokeo mpaka ugenini yatakuwa ni mazuri.
Mimi naitwa Rogasira Nestori.
Ndio, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba blaza.
Simba damu.
Simba, Simba, Simba.
Kitambo sana uko Simba.
Kitambo.
Naam, pengine kama unakuwa na wasiwasi hivi, kesho unazungumziaje mechi ya kesho kama mshabiki?
Kwa mimi kama mshabiki na mwanamichezo, Simba kama wakienda kucheza kama timu ndogo watashinda ile mechi na watalinda matokeo na wataenda step nyingine. Ila wakicheza kama timu kubwa itakuwa changamoto.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua tunaangalia, tukisipokubali kwamba Simba ni changa katika haya mashindano tutakuwa waongo. Pamoja na kwamba huko kipindi cha nyuma ilishawahi kufika fainali, imecheza nusu fainali mara kadhaa na robo fainali, lakini tukubaliane kwamba hapa katikati tulipotea. Sasa tunarudi vipi? Kwa sababu changamoto tunayokuwa nayo, tunapata matokeo aidha nyumbani ama ugenini, alafu tunakuja tunashindwa kufanyeje kuyalinda yale matokeo. Sasa tufike sehemu tujue kwamba hii timu yetu ni ndogo, inahitaji kufika sehemu tuilinde matokeo kwa gharama zote. Sio kama tunalinda, tunacheza mpira, tunacheza chini kabla ya kupanania kwenda kwenye mashambulizi, tunaangalia tunafanyaje kulingana na timu yetu. Na tuna changamoto moja, tunatengeneza nafasi nyingi, timu haipati, haishindi zile nafasi. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Hatuwezi kufunga magoli mengi kama tunavyofikiria. Tutashinda goli tatu, tutaenda kule tutaruhusu magoli mengi, itakuwa changamoto tena. Kwa hiyo kama tunapata goli, tukienda kule tucheze kama timu kubwa, tucheze kama timu ndogo, tuweze kupata matokeo. Na ndio silaha ambayo tumetumia toka mwanzo. Tukifanya hivyo tunafanikiwa. Cheza kama timu kubwa tunatoka. Ndio ilivyo hivyo.
Bwana, ni maoni ya wadau, lakini pia niko na wadau wengine pengine wanazungumziaje kuhusiana na nafasi ya Simba katika michuano hii mikubwa kabisa ya kimataifa. Pengine Simba wanaiona wapi? Inaweza ikafikia hatua kwenda zaidi kwenye nusu fainali au wakabaki katika hatua hiyo ya robo fainali au wakaondolewa katika mashindano. Niko na kiongozi hapa. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Fredi Vunjabei.
Ndiyo bwana, wewe upande wa timu gani?
Mimi Simba.
Simba Sports Club.
Yeah.
Mbona kama umepoa hivi kinyonge au unaona mechi ngumu sana kesho?
Hamna, yani ni huru kwa sababu sina pressure, niko vizuri.
Eh? Au unakuwa na pressure kidogo? Uko vizuri? Ndio. Pengine tuzungumzie kuhusiana na mechi ya kesho. Kwa upande wako wewe, Simba kesho unaiona katika mfumo gani ambayo inaweza ikatumia au katika nafasi gani ambayo unaiona Simba inaweza ikafanya vizuri zaidi kwa kesho?
Mimi nadhani kiufupi tu itaenda vizuri. Itatoboa tu.
Itatoboa.
Tuendelee kumwomba Mungu, itatoboa tu.
Mbona kinyonge sana?
Kwa imani yangu mimi.
Kwa imani yako.
Itatoboa.
Na safu ya ushambuliaji unaizungumziaje?
Iko safi.
Iko vizuri.
Iko safi.
Mchezaji gani ambaye kesho unampa nafasi zaidi katika mchezo wa kesho?
Kesho Miquissone yuko ali nani Sako.
Sako.
Yeah. Sako namkubali sana.
Morrison
Na Morrison akiingia pale mambo yataenda safi.
kesho hiyo.
Yeah.
Rais wana bwana anasema kesho tayari ameshachungulia kwenye kilomita kwamba
Rais wa Nasari. Kesho bwana, mimi napenda Simba kesho ishinde kwa sababu ni timu ya Tanzania. Inawakilisha Tanzania.
Unasema hebu ongea kwa sauti watakusikia wanakutazama.
Inawakilisha Tanzania. Napenda
Simba ishinde.
Simba ishinde kesho. Mimi ni mzee wa Yanga, lakini napenda Simba kesho ishinde kwa sababu inawakilisha Tanzania.
Kwa wewe ni mzalendo kabisa.
Mimi ni mzalendo kabisa.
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 Na kesho wewe unatabiri goli ngapi Simba anashinda?
Goli moja mbili zinatosha.
Mbona magoli machache sana bana?
Moja mbili zinatosha kwa sababu ni timu kubwa ile.
Ne. Ndio. Kwa hiyo unaikubali Simba wewe?
Naikubali Simba.
Kabisa kabisa.
Naikubali Simba.
Na mashabiki wa Simba unawaambiaje kuhusiana na Yanga pengine wanapoingia kwenye
Yaani kesho washangilie, wao na nguvu ya kushangilia timu.
mashabiki wa Yanga hao?
Mashabiki wa Yanga na wa Simba wao pamoja.
Pengine wewe kama mshabiki wa soka unajifunza nini kwenye mpira yani? Kwamba mashabiki wa Yanga kwa nini wanaisupport Simba sasa hivi? Kitu gani ambacho unajifunza kama mshabiki?
Kama mshabiki na maana
Kitu gani ambacho sasa tunakitengeneza katika mpira sasa hivi?
yaani tunaomba tu kitu kimoja, tutengeneze mpira. Bendera ya taifa ipepee vizuri.
Sio ile kwamba kuwa na makundi makundi.
Makundi hayatakiwi kwa kipindi hiki, makundi hayatakiwi.
Kwa hiyo kesho mashabiki wa Yanga wote mnaishangilia Simba.
Yaani wote tunashangilia Simba.
Na Simba kesho anashinda.
Na kisha Simba kesho anashinda.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Umeangalia na kwenye kilomita zako au? Wewe hujaangalia?
Yaani na imani anashinda.
Jamaa amesema ameangalia, wewe hujaangalia.
Na imani anashinda. Kwa sababu anachezea nyumbani.
Bwana wewe nani kutoka wapi
Mimi bwana, mimi naitwa Abasi.
bwana?
Mimi naitwa Abasi.
Wewe uko timu gani bwana?
Niko timu ya Simba.
Uko Simba Sports Club. Bwana, kuna jamaa mmoja ameniambia kwamba ameangalia kwenye kilomita. Na unaangalia kwenye kilomita?
Mimi nimeshaona tangu mapema sana.
Umeshaona?
Tatu kama mwenzangu aliyotangulia.
3-0.
3-0.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo wewe una wasiwasi?
Kawaida. Hatuna hata shida. Kawaida.
Unasema kweli shehe?
Yaani kawaida.
Imeshaisha.
Imeshaisha mechi hiyo.
Ndio. Na mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Washangilie tu.
Washangilie Simba.
Washangilie tu.
Waje kwa wingi.
Waje kwa wingi, waungane.
Pengine Simba unaiona wapi katika hatua hii hapa? Kwamba wanaweza kwenda kwenye hatua ya nusu fainali au inaishia hapa hapa robo fainali?
Inaenda hata kwenye kuchukua kombe.
Inachukua kombe.
Inachukua kombe kabisa.
Kwa nini unasema chukua kombe bwana?
Na uhakika na wachezaji wangu.
Uhakika unaupata wapi?
Wachezaji wangu nilionao ni
Inasemekana Simba wana shida kidogo kwenye ushambuliaji.
Hapana, hayo ni maneno tu.
Ni maneno tu.
Kina John Bocco kidogo wana shida shida.
Ni maneno John Bocco wale
Kina Kagere huo wanakosa kosa sana.
kuna shida, yani tuna uhakika na tunachosema sisi.
Umesema kwamba Simba mnashinda. Kumekuwa na changamoto kwamba Simba huwa imekuwa ikifanya vibaya hasa katika mechi za ugenini. Shida mnashindwa wapi? Au kidogo kamati zenu zinakuwa hazijakaa vizuri?
Hakuna, ni kuzidiana mbinu tu, ni mbinu za kimchezo tu.
Maana mbinu za kimichezo imezidi sana.
Ni kawaida ya mchezo kwa sababu kuna kushinda na kushindwa.
Ndio. Bana, mtazamaji wa J19 TV, ndivyo ambavyo tunakamilisha matangazo hayo, tunakamilisha discussion hii au mazungumzo haya na mashabiki wa soka katika eneo ambalo maalum kabisa ni soko la Miembeni hapa, maarufu kabisa kwa kuuza kuku. Kwa hiyo kwa wale ambao wako sehemu mbalimbali, basi kama unavyojua mwanangu kitoweo na vitu kama hivyo, unaweza ukapitia hapa kwa ajili ya kupata kile kitu unachokitaka. Zaidi ni kwamba nikushukuru sana mtazamaji wa J19 TV kwa kuweza kuwa pamoja na sisi, na kikubwa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na nafasi ya Simba kuelekea katika michuano hii ya kimataifa. Je, Simba anaweza akafuzu kwa maana kwamba kuingia katika hatua ya nusu fainali au kwenda kabisa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika? Kwa hiyo watu wengi wadau wengi wamezungumza, wametoa maoni yao kulingana na jinsi ambavyo walivyoona. Lakini kizuri zaidi ambacho mimi kimenifurahisha ni kwamba mashabiki wa Yanga wamesema wataungana na Simba kuhakikisha kwamba wanaungana pamoja ili basi Orlando Pirates waweze kuondoshwa katika michuano hii.